Alright, leo ndiyo tarehe 16 ya Novemba. Tarehe 16 ya Novemba ambayo WCB Wasafi wanamuintroduce msanii wao mpya, na tarehe 16 ya Novemba ambayo Abdukiba, AliKiba pamoja na Vanilla wanaachia ngoma yao. Back to WCB Wasafi. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV, karibu nikupe ma stories mob. Sasa kuhusu Wasafi bwana, leo kumintroduce msanii wao ni moja kati ya vitu ambavyo vilichukua headline kuanzia nyuma kidogo, kuanzia kama wiki 2, 3, 4 hivi. Zilichukua headlines kwenye mitandao huku wakituuliza atakuwa nani, atakuwa nani, wakifuata maceleb kuwauliza na nini. Comments nyingi ama majibu mengi ya watu kwenye mitandao ya kijamii yalikuwa yakimtaja G Nako kwamba pengine ndo anaweza kawa ndo msanii mpya wa WCB, huku wakiconnect G Nako pamoja na kolabo yao ambao wamefanya na Diamond pamoja na ukaribu ambao wamekuwa nao G Nako na Diamond hapa karibuni, pengine mostly ni kwa sababu ya Wasafi Festival ambayo wamefanya pamoja. Sasa G Nako bwana ameamua ku clear the air na kujibu kwamba si yeye kabisa ambaye anahusika hapa, na hii imekuja baada ya G Nako kuposti teaser ambayo of course ni ya Wasafi wakimuongelea msanii wao mpya kabla hawajamreveal of course, na akaandika, sio mimi bwana, wanangu mlikuwa mnasubiri kuna balaa ningeliangusha, tukutane Superdome Waswahili uwanjani. So of course hapa G Nako alikuwa anajibu zile comments kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zikidai kwamba yawezekana yeye ndiye msanii mpya wa WCB Wasafi. So nani atakuwa msanii wa Wasafi ambaye anasainiwa? Taendelea kuhakikishia kwamba unapata ma information yote. So make sure una subscribe YouTube channel yetu kama bado, na kama tayari make sure unabonyeza tu notification hapo ili upate notification ambavyo mimi nakusogezea ma stories.